Bwana, niko na Mashaka Kapingo aka MZEE wa UTOPOLO. Ni kesho kutwa tu katika dimba la Benjamin Mkapa tutakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo. Wao wakiwa nyumbani wanamkaribisha mnyama Simba. Mzee kwema.
Bwana, tarehe 8 hii hapa bwana, siku mbili tu tumewapa watoto wa Mudi wapumue pua mbili.
Kesho kutwa.
Kufikia Alhamisi na Ijumaa, kukeshea Jumamosi, na hisi watakuwa wamebaki na pua moja tu. Na sisi tumewaambia kuelekea mechi hii ya watoto wa Mudi kwenda kuwafundisha soka, kwenda kuwafundisha pointi tatu zinabebwaje bebwaje. Tunawaambia kwamba wajiandae kisaikolojia siku ya Jumamosi. Unaambia tunakwenda kufumua benchi zima lile la watoto wa Mudi siku ya tarehe 8. Kama una timu yako mbovu kama unavyojiitaga wana under 20. Sasa ligi kuu Tanzania bara tunataka kurungwa na zile vya sio vya under 20. Kwa hiyo sasa tunataka tukawaonyeshe michuano yao ya under 20 ipo huko kwenye nini, wanakwambia kuna ligi ya chini ya miaka 18 under 20. Kwa hiyo tarehe 18 tunawaambia kwenye ligi kuu Tanzania bara NBC inataka watu walioota ndevu kama mimi. Lakini kama hujaota ndevu na kidevu cheupe kama jiko la gesi, nenda kacheze kwenye under 20 na sio huku kwa watu wazima. Okay. Kama nahisi watoto wa Mudi kama na kumbukumbu kwenye mechi mbili, wanajua kabisa Yanga kweli na kikosi bora. Wao wana timu ya kitoto, kwa sababu ukiangalia kwenye michezo yangu mimi miwili, baba nimetia fola, kwa sababu kwenye michezo miwili ya mwisho dhidi ya Kopesha Mabeseni Waha nimeacha gumzo kule, ambao mtoto wa Mudi aliingia uwanja ule ule wa Lake Tanganyika. Pie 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 pie, kigoli cha penalti unaambiwa katoka na moja pale, ulimi huu kapelekwa na wale wa Kopesha Mabeseni. Kidume kilivyoingia pale, sisi hapa vidume. Baba tumemsimikia mnara pale mkopesha mabeseni mpaka sasa hivi anaperuzi tu, mpaka watu wanasema Yanga ni hatari.
Nani huyo?
Mtoto mimi hapa nilivyoingia Lake Tanganyika pale, yeye nimemsimikia yule muha yule mnara pale wa 5.
Mkopesha mabeseni.
Mkopesha mabeseni kaonja joto ya jiwe pale, mpaka yeye mwenyewe mkopesha mabeseni ukimuuliza anakwambia Tanzania hii mkurungwa yuko mmoja tu Yanga. Toto la Mudi lienda likatweta pale kigoli cha penati cha jioni tena cha Rose Muhando. Alafu kija tulivyoenda nani Mwanza tukakutana na wale nani wale Pamba aka Mitumba, tukampa kitu cha bajaji pale, tumempa kibajaji anaendesha cha miguu mitatu kile. Unaambia tumeacha gumzo kule, tumeondoka na clean sheet kama ngapi? Mbili. Kwa hiyo ukichanganya michezo miwili goli 8 na clean sheet 2, mtoto wa Mudi katika michezo miwili goli 5, mechi moja kijola, mechi moja kashinda. Tena kwa kushinda kwenyewe walivyokutana Asha na Ashura Coastal Union. Sasa haiwezekani kama wewe sasa hivi ukipita pita kwenye mitandao wanatupigia kelele wanakuambia mkwala. Hivi sasa wewe ukakutane kweli Coastal Union? Asiyejua Coastal Union watoto wa Mudi, shamba la bwana Eli mbuza bwana Eli pipa na mfuniko nani?
Sasa wanasema wale JSM.
Nani JSM? Kaka, hapo watu washindwa kuelewa JSM, kwani Yanga jamani, JSM yule mdhamini. Na ndio maana msimu ujao JSM anataka kuidhamini ligi nzima hii. Msimu huu wenyewe ilitakiwa awe na mdhamini mwenza wa NBC. Watoto Mudi akakataa. Ndio wengine hao ndio JSM akamwambia kama mnaitaka njooni pale Salamanda. Ndio wengine Coast sijui EF sijui Black Stars sijui nani Fountain Gate ndo akaenda pale. Wakala kula zamani. Sasa mtoto Mudi alivyokataa, sasa tunawaambia kwa dunda dunda wenzie, maana yeye bi mkubwa ujue, maana yeye tulianzaga 5 ujue. Sasa anaona wivu kudunda dunda wale wa kina bi mdogo wale, anaona wivu kudunda dunda wenzee 6. Sasa tunamwambia tarehe 8 kama yeye bi mkubwa anaona wivu kwa dunda dunda wenzee zile, mwenyewe hajalizika zile 5. Sasa tarehe 8 anakwenda kumpiga kitu cha 6 6. Waambie kuelekea mechi ya tarehe 8, waambieni hivi, Yanga kwenye 5 5, kwenye 3 3, kwenye 1 1, kwenye 2 2 ashatoka. Sasa hivi ana mwendo 5 6 6 6 6 tarehe 8 hiyo. Na niwaambie mashabiki watoto wa Mudi, kama na timu yao bado anaijenga kama wanavyosemaga wenyewe kwamba siku akishinda utasikia timu bora, siku akitoa sare au amedundwa utasikia anajenga timu. Sasa kuijenga kimekuwa kibanda cha mama ntilie. Sasa waambieni kama anaijenga timu, waambieni hivi tarehe 8 wasilete timu Benjamin Mkapa, na kama akileta timu pale basi waelewe kabisa marufuku kung'oa kiti. Si unaelewana sijui. Na hisi mpaka sasa hivi kwetu sisi beki anafunga, kiungo anafunga, mshambuliaji anafunga, winga anafunga. Sijui unaelewana sijui. Na hisi kwenye kazi chafu ameiona pale Mwanza, mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu, mtu mbabe nikiwa kama rais wa Tanzania, Likangalombo amemuona kule. Mpaka sasa hivi yule kijana wao yule ambaye alikuwa beki namba 2 Israel Mwenda, mpaka sasa hivi ana goli amemuona. Yule kijana wetu ambaye waziri wa upupu, muite nani yule beki na kutoka Congo DRC pale, Boca Juniors, mimi namtaka waziri wa upupo, kashatupia kimguu sawa, ukaweka mguu sawa. Sasa Likangalombo naye amemuona nani kule? Maana watoto wa Mudi wakati Israel Mwenda anakwenda kucheza, maana watu waliingia dirisha dogo hao. Likangalombo pamoja na Israel Mwenda. Walivyomwona Likangalombo wakasema Yanga mashabiki wao wamewauza, mbona Likangalombo haonekani?
Baba kumbe Yanga alikuwa anasubiri subiri wasogeza sogeza siku waje wafanye surprise. Mechi kesho kutwa namchezesha leo. Na Yesu amemwona kule nani kule Mwanza kule zidi ya Pamba. Kaingia dakika 20 unaambiwa anabadilishana na Dube Mwamba kutoka Mwagadugu nani yule Dube Lokomeroga anatoka anaingia Likangalombo, tukapiga makofi. Alafu yule jamaa nyota magoli. Unaambiwa alivyoingia tu dakika 0 yupo nyuma nyeupe. Unajua nyuma nyeupe mpira yupo nyuma nyeupe. Unaambiwa anagusa touch ya kwanza ya pili faulo. Alipopata ile faulo anaenda kupiga key master. Imo ile inaitwa blockbuster one misery. Yule mwamba anagusa mpira tena mara ya kwanza, mara ya tatu, mara ya nne. Unaambiwa wale wachezaji wa Pamba anajaribu yule jamaa kabwi. Ile kumzonga zonga yule jamaa kaona sio shida msirikasi. Yule jamaa kimataifa kweli. Unaambiwa kaachia inaitwa pass V. Akamwachia Max Nzengeli afu za kuchomekea. Afu za kuchomekea kaona sio shida. Anamimina cross kamba. Unaambiwa anamkuta master alotoa ng'ombe 30 kwa Mebota. Mwanangu chuma cha tatu. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa jinsi nilivyoona performance katika mechi hizi mbili, naona Yanga imewaka moto. Tarehe 8 ni siku ya maonyesho kwa watoto wa Mode. Na huyo Limkwala huyo, waambieni TAKUKURU wachunguze wale Coastal Union. Coastal Union kwa taarifa nilizoipata kutoka kwa kundi langu la Wanyalu Gangster Group, wamechukua pesa kwenye mpesa kwa watoto wa Mode. Sasa huyu Mpanzu huyu, mimi kwanza namuhitaji, maana pale anatupigia kelele na Mpanzu ujue. Sasa Mpanzu mwambieni yule kijana aliokuwa anakuweka benchi huko mlikotoka, maana wale wamecheza mechi moja ujue, na ni timu moja ile. Likangalombo pamoja na Mpanzu. Sasa huko likotoka huko Mpanzu alikuwa anawekwa benchi na Likangalombo. Sasa anakwenda kukutana kati ya mwanafunzi na mwalimu. Mwalimu yupo kwa tu Likangalombo, mwanafunzi yupo kwa watoto wa Mode. Sasa tunakwenda kutana tarehe 8 Mpanzu kuelekea mechi hii. Kama akimuona kwenye lineup nani Likangalombo yumo, unaweza usije ukashangaa bwana Ayoma, ukasikia Mpanzu kule aona anaweza kaambiwa na malaria, na typhoid, ana mafua, anaweza sicheze mechi hiyo. Au akimuona labda kwa mfano ameanza yule Mpanzu kule kwao, alafu akimuona kwenye benchi la ufundi pale Likangalombo, wakati anaingia Likangalombo unaweza ukasikia bwana Mpanzu anaomba atolewe nje, anafanywa one check up kwamba anaomba sababu, anaomba atolewe. Mechi hii kaka ni ya kiume kaka.
Bana, tumalizie refa Arajiga hiyo.
Kaka, umefanya lambo leo nitakusema bwana nani? Bwana Jadu Gayoma. Unajua watoto wa Mudi wanashindwa kukubali kwamba timu yao ni changa, timu yao mbovu, wanaijenga kama kibanda cha mama ntilie. Kwenye mechi Azam FC wafunga madishi baada ya kushona kijola 2-2 pale. Wakaanza kumlaumu nani? Arajiga, akasema sio refa. Sasa niwaambie kwa taarifa kwamba Arajiga ni kocha, ni refari mbabe, mtu mbabe. Mpaka sasa hivi kwanza ametuheshimisha Watanzania. Na hisi Tanzania bara tangia tuanze kutimua vumbi, tangia ianze ligi kuu Tanzania bara miaka hiyo jeshi na kaptula, hatujawahi kupata refa kuteuliwa na chama cha miguu, sio CAF ujue, FIFA ujue. Ameteuliwa na chama cha mpira miguu duniani FIFA kwenda kuchezesha mechi za kimataifa za World Cup. Sasa FIFA nani wale FIFA wamemuona refari bora kabisa, soko na mbambamba, soko na upendeleo Arajiga. Baba ameteuliwa sasa na kuchezesha World Cup FIFA kwa kombe la dunia kule. Kwa hiyo huyu ni mtu mbabe. Sasa naomba TFF kwa taarifa, kwa heshima na taadhima, nikiwa kama rais wa Tanzania, naomba Arajiga akamate kipyenga. Kaka, Arajiga kama karuhusiwa mechi maisha hii kaka, kwa sababu yule hatochukua mnungula kwa watoto wa Mode, atakwenda kuchezesha sheria 17 tena ikiwezekana 50. Sasa tunakwenda kuangalia sasa alosajili timu mbovu ni nani, alosajili laini za simu nani, alosajili wachezaji ni nani. Na niwaambie kuelekea dabi hii ya watoto wa Mudi ZC, sisi ndio wenyeji wa mchezo ule. Kaka, kwenye kambi ya Yanga tuna wanajeshi. Sasa wanajeshi hawa ukitaka wawini, lete wanajeshi, usimlete Debora. Si unaelewana hiyo? Na msimu huu watoto wa Modi kwamba nakwenda kuwazika, wameshona kivazi kimeandikwa sanda, ina maana wamekufa nasubiri parapanda. Na parapanda yenyewe baba, tarehe 8 Arajiga, thank you. Yani naomba usibadilishe kaka. Hapa tunakwenda kuonyeshana umwamba kaka, kati ya watoto wa Mudi zidi. Yani mtoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi hata angemleta refari Mudi mechi anakufa. Yani hata tungeenda kwenye uwanja wa Mungu ule, mtoto Mudi anakufa, anachomokaje? Kwanza mimi nataka nikaongeze ile gap pale ninapomzidi pointi 4, nataka nikajazie pale iwe pointi 7. Kipindi hicho narudi kwenye FA siku ya Jumanne, huku na kumbukumbu kwamba nishamgaragaza mtoto Mudi. Sijui FA itakuwa Jumatano si Jumanne. Kipindi hicho utakuwa na pepea kule juu na pointi zangu namzidi pointi 7, pointi 7 mtoto wa Mudi. Tarehe 8 niwaambia mashabiki wa Yanga wakate tiketi kwa wingi, wasiogope kelele za wafu, wale ni wafu waliojifia. Kwa tarehe 8 twende tukaliheshimishe taifa, tukaonyeshe kwamba kuna timu ya wapiga kelele na kuna timu ya mpira. Timu ya mpira ipo Yanga. Twende Jumamosi kwa wingi. Mtoto wa Mudi asipokuja Uwanjani tukiona imejaa njano na kijani uwanjani, badala ya dabi Kariakoo tunaigeuza wiki ya mwananchi. Kaka, imeenda hii kaka.
Imeenda.
Niambie, watoto wa Mudi kama wana timu mbovu ya watoto wakae kwenye mabanda wasikilizie huko, lakini akija Benjamin Mkapa na timu yao mbovu wakitegemea kwamba amewafunga Aziz Ki na ng'oa viti. Nimeongea na jeshi la polisi na askari magereza na wale nani wale JWTZ watakuwepo uwanjani, uking'oa kiti jela. Nimekwambia watoto wa Mudi mechi agenda Bwile afe munu, tuko vizuri nakwambia, mlete Mpanzu, mlete Mpanzu kambi ya Yanga, leta wanajeshi usimlete Debola.
Bwana, asante sana mzee wa utopolo.
Bwana, waambie hivi, hatutaki kucheza na mtoto yake ni nepye. Hiyo michezo anaocheza mtoto Mudi Yanga sisi tushaimaliza. Waambie hawezi kucheza na sisi. Waambie na akacheza na kochezaga. Bwana, nilikuwa na Ayoma, big up sana, tukutane tarehe 8.
Una baya.
Lazima afe.
Bwana, imeenda.